Right, mimi ndio Mr. Kimbikimbi, I'm back again. Kitu ya kwanza nataka kuonya hii serikali about compensation. Bwana William Ruto, wewe mtu wako hajawahi uawa kwa post election violence. Msiba ya mbali auli, kuna watu wameuawa wengi kwa post election violence. Kuna watu mpaka saa hii wako IDP displaced, hawana mahali pa kukaa. Kuna watu wanateseka sababu wale watu walikuwa breadwinner waliuawa. Mnakuja kusema kwa Oburu Odinga na hiyo umri yake, yeye ametajirika, amekula vitu ya bure mpaka imefika mahali anaona Wakenya wanakaa kama kuku. Kwani Raila kwa anajua chenye anasema, alikuwa anasema watu wafanyiwe compensation. Hii speech kama sio William Ruto ameandikia Oburu Odinga, ni Sifuna na amemwandikia hii juu hii akili ni ya Sifuna ama ni ya William Ruto. Inafika wakati wa Kenya tuamuke, tutetee chenye sisi wenyewe tunataka. Kama unajua future ya mtoto wako iko hapa Kenya, tafadhali simama na watoto wetu. Hatuwezi mwaga damu bure kwa maandamano. Angalia kina Rex, angalia kina Baby Pendo, angalia watu wenye wamekufa wakiabductiwa, wanaenda wanatupwa River Yala. Saa hii mnatudanganya tunakula na Ruto. William Ruto, hata kama tunakula na wewe, hatujasahau mateso na torture na damu na chenye umetufanyia sisi kama jamii yetu ya Wajaluo. Hatujasahau na kila kitu yenye ulitufanyia. Tunakaa tuna wewe sababu baba alituleta, lakini ndani yetu we know you are an animal. Anytime you can kill us. We don't know what caused the death of Raila. Who killed Raila? Nani aliua Raila? Na wewe William Ruto ulisema vizuri, baba utampeleka mpaka Bondo kama jui. Mbele ya Mwenyezi Mungu ulimpeleka Bondo kama jui, alikuwa amelala tu hivi. Why targeting individual and innocent Kenyans? Saa hii tunasema ni wakati wa kusema ukweli, hata kama tutakufa na njaa, tutakufa na ukimwi, juu hakuna madawa ya ukimwi ya sahi ya kumeza. Hata kama ukimwi haitatuua, tutakufa na depression, mental torture. Hata kama tutakufa na mental torture, flood itatubeba. Hata kama sio flood, tutauawa nao magoons wako na risasi ama wakora watukate tumbo na wembe. But before anything happened, we are not afraid of you. We are not coward. We want Kenyans to know what killed Raila and why did that death choose only Raila. Kwa nini hiyo kifo haingeenda hata Uganda iue Museveni? Kwa nini Raila? Kwa nini baba? Kwa nini Raila ndiye alikuwa anakufa kwa hao watu wote wakora, wakina Gachagua wako hapa, wakina Matiang'i, baba ndiye anachaguliwa? Kwa nini Raila? Why Raila, Ruto? I'm asking you. Alafu unatupatia state funeral. Raila anabebwa na ndege mpaka sahi, kutoka hapa mpaka pale ndege. Why? We want to know who did that postmortem. It is high time. Kenya, we are not fools. Umetudanganya na vitu mingi, tumekuwa tukikusupport, tunasimama na wewe, tunaona unapiga maendeleo kidogo, na mara mingi tunaumia. Economy is killing us. William Ruto, angalia health system ya Kenya poor. Mimi maskini, mtu wa chini kama mimi, nikigonjeka, nikipelekwa Mama Lucy, wananidunga sindano ya single mochari. Mochari imejaa kuliko hata maward zetu hapa Kenya. Na wewe unakaa pale unasema wewe ni president. President for what? Mbona usiresign ama tu uresign watu warudi kwa election? We are tired and we are ready to die anytime, anywhere. Kama Raila alikuwa anaona kifo na ndio mulipita na yeye, sasa watu kama sisi tu, angalia health system, angalia education system ya Kenya poor. Angalia madaktari hawalipwi. Ukienda pale unapata daktari pia anataka umcorrupt. Angalia polisi, umejua election inaelekea kufika, uko tayari kuiba kura. Sasa umeanza Ongeza polisi mshahara, tutakutana nao kwa barabara. Vijana, mimi sisemi one term, sisemi two term. Mimi kabila yangu ni Kenya na mimi ni Mkenya. We must stand and fight for our rights. Sababu gani? Hata William Ruto kuna familia, iko siku atakuwa yuko au watoto wake wataishi Kenya gani? Kama hii Kenya ndio imekuwa ngumu hivyo, tunaomba Mungu aingilie katikati yetu na serikali, sababu Mungu ndio final line option, sababu government has crossed the line. Walikuwa nasema about mama mboga. Mama mboga sahii ako wapi? Mama mboga anaendelea kukata mboga. Walikuwa wanasema mtu wa bodaboda, mtu wa bodaboda anaendelea kukauka. Tunawajua hata wengine wameshindwa kunyoa nywele, rafiki zetu wanaendelea kukua wafupi, eh? Sababu ya uchumi inatumiza. Wengine ni mainjinia, ukiangalia viatu yao imechakaa, wamechoka kupiga lami, viatu iko sawa na juu na ndani ya viatu iko na mashimo. We know them. Why are you punishing Kenyans? Kwa nini unapunish Wakenya? I'm not against you, but this is the truth to be said. I know anytime, anywhere, but anytime we are ready, hatushindi Raila Odinga. Raila alisema kitu moja, kama unanisikiza na unaniwatch, alisema even if you kill Raila, the spirit of Baba will still live, live forever. Mimi si akina Sifuna masangwenya wakora wezi wenye wanasangwenya kwa Uhuru. Mimi sio Oburu Odinga na hao wengine wenye ni masangwenya. I'm speaking on behalf of Kenyans who are coward and afraid. Mimi kama wewe unaweza enda ukae na Ruto, wewe unaweza enda mkae kwa meza moja. Mimi nilifinywa sehemu nyeti, sahii nikifanya hivi natoa tu maji. Mnakaa kwa meza moja, mnakula, mnasema we reconcile. Expenses ya matibabu na mashindano yenye nilidungwa kwa mwili yangu, nani analipa hayo? Shida yote na hasara yenye nilipata kwa hiyo regime, nani analipa? We want to talk something that is truth. Oburu Odinga, wacha kama umezoeka, enda nyumbani ukapumzike, uwache vijana wafanye kazi venye wanataka. Mi nasema ukweli, this is fact. Moi aliua watu Kenya hii kweli kweli. Alikufa kifo gani kama mnajua? Kenyatta alifanya the same. Where's Kenyatta right now? Angalia Kibaki 207, watoto wetu wamechomwa mpaka kwa kanisa. Sahii yako wapi? Hata Uhuru aliua watu wetu. Watu wetu inamaanisha Wakenya. Angalia afya yake. Hata wewe president, chochote unafanya kwa hii dunia inazunguka kwa hii dunia na inarudi. Ipo siku, ipo siku utaamuka asubuhi upate kama dunia imegeuka, na utajua kuna Mungu ule wa Israeli mwenye ana protect Kenyans. Tunajua ni ukweli, ulikuwa unataka uongozi, ulikimbia kwa kanisa, madhabahu inakutetea, but iko siku madhabahu itakukataa. Ikikukataa na sisi tunakukataa. Madhabahu ikikuruka nga, tunakuruka ke. Yes.